Mtongani Kunduchi ni moja kati ya sehemu ambazo zimeathirika na janga la hawa vijana ambao inasemekana wao ni panyarodi. Panyarodi ni vijana ambao wamekuja wamezua taharuki ambalo watu wamekuwa wanaishi bila amani. Sasa Mtongani ni moja kati ya sehemu ambazo pia zimekutwa na janga hili. Sasa Carrymastory TV tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kushuhudia na kufahamu hali za majeruhi zikoje na hali ya kiusalama sofa ikoje. Tutazungumza na mjumbe wa eneo husika na tutazungumza na majeruhi wao hali zao zikoje. Tuweze kupiga story. Mimi Roje Mastori, lakini behind the camera niko na Kevin Chazi. Tuweze kupiga story na mmoja baada ya mwingine. Karibu.
Naitwa Amadi.
Amadi. Amadi, hem tuambie ilikuwaje mpaka umetokea hivyo, umekatwa panga kichwani, umekatwa panga mpaka mkononi, ilikuwaje? Hao jamaa walikuja saa ngapi kwanza?
Walikuja mida ya saa 3. Mida ya saa 3. Baada ya kuja kulianza na kijana mmoja hivi alikuwa amepigwa huko nyumbani kwake nao panyarodi. Baada ya kukimbia akakimbilia huko. Akasema jamani nimevamiwa. Tulikuwa tumwamini. Akasema mwizi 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 mwizi. Tukakimbia na sisi baada ya kusikia lile tukio tukawa tumeshtuka kidogo. Baada ya muda fulani tukaona nao wanakuja wale panyarodi wale wanakuja. Baada ya kukimbia ile nikakimbilia wapi? Dukani. Baada ya kukimbilia dukani wakanifuata mule mule ndani na mapanga yao, walikuwa vijana watatu. Baada ya kunifuata wakachukua simu, wakachukua chaji za simu, kobe za simu, hela. Nikawa nimewapisha hivi pembeni. Kanipiga panga la kichwa. Baada ya kuzuia kidogo nikaumia na hapa mkononi. Kaniambia hela za vocha ziko wapi? Nikaonesha hela za vocha na za vocha zenyewe wakachukua kaondoka nazo.
Okay.
Wakaondoka nazo.
Ulikuwa peke yako dukani?
Brother yangu naye baada ya tukio alikimbia na yeye baada ya lile tukio. Kwa hiyo nikabaki peke yangu mule dukani.
Okay. Sawa, ulitoka damu nyingi baada ya kukatwa hapo kichwani?
Damu nyingi sana, damu nyingi sana.
Unaendeleaje sasa hivi, labda unavyojisikia? Maana naona una jeraha kubwa kabisa.
Naendelea vizuri ila ndo kama hivyo, maumivu bado bado hajapungua.
Na mkononi je?
Mkononi napo hivyo hivyo, ila hapa panaanza kukauka kauka tofauti na huku kichwani.
Sawa. Na tangu tukio hili limetokea, labda kuna mazingira ambayo wewe umekuwa na hofu wakati mwingine hata kufungua duka, kuwepo dukani?
Hofu ipo yani, hofu ipo. Na maana nikiwa dukani ni lazima nijifungie. Nichukue kufuli nifunge niwepo dukani.
Okay. Na uogopi labda wakati mwingine kukaa hadi usiku?
Yaani naishiaga saa 2 yani. Saa 2 ile ikifika saa 2 nafunga.
Unakaa hapa hapa dukani au kuna sehemu yoyote nyingine unakaa?
Ni hapa hapa nyumbani.
Kwa hiyo ukifunga unaingia ndani. Okay. Na kutoka sasa hivi imekuwa kwako ni ngumu.
Siwezi katoka, nipo hapa hapa.
Okay. Pole sana.
Asante sana.
Hamna sehemu yoyote ambayo nyingine walikujeruhi, labda ni hapa tu kichwani na mkononi?
Hapa hapa kichwani na mkononi, hamna sehemu nyingine.
Mbona naona kama uso na wenyewe kama umevimba?
Umevimba kutokana na jeraha lenyewe lilivyo, hadi kichwa kenyewe kimevimba. Kama unavyoona hivi.
Na unasikia maumivu kichwani mara kwa mara. Kuna dawa zozote ambazo unatumia labda kwa ajili ya kutuliza maumivu?
Natumia dawa nazo natumia.
Umeshona tu, lakini pia bandage sijaona hapo juu. Kwa hiyo bandage au umeitoa?
Ili imetoka ni kwenye wakati wa kulala ni imetoka.
Hawakudhuru chochote labda ndani ya ubongo huko, kwa sababu unaona wamekukata hapo au walishia tu juu juu?
Tulipelekwa hospitali na Mheshimiwa Gwajima, tumechekiwa nini, tumepimwa x-ray, ila tumeona hamna sehemu ya ubongo yoyote. Yaani katika fuvu ile panga walivyopiga, katika fuvu haijafika, imeishia juu tu.
Pole sana.
Asante sana.
Mheshimiwa, habari yako?
Salama tu, habari za kazi?
Niko vizuri na tungependa kufahamu kwa majina zaidi unaitwa nani, na ikiwa pia ni mjumbe na sina shaka wa Mtongani.
Mimi kwa jina ninaitwa Mikael Kamando, ni mkazi wa hapa Mtongani. Tukio hili tumevamiwa, tumeshtukizwa sana. Mbinu zilizokuwa zinatumiwa na vijana zilikuwa mbinu za ajabu sana. Kugundua tulichelewa. Walikuwa wanakuja kana kwamba wanamfukuza mtu. Wanapoingia pale kwenye uharibifu, wanasema ndio huyu huyu, ndio huyu huyu. Basi mnadhani kama kweli wanafukuza mwizi, lakini kumbe wao ndio wao. Wakishamaliza wameacha wamekatakata watu mapanga, basi wanadakia upande wa pili na kusema huyu huku. Kwa hiyo wakawa wanapasiana hivyo hivyo. Hata hapa kwangu waliingia kabisa na mlango.
Yaani walivunja moja kwa moja wakaingia ndani. Tena wakanikuta mimi nilikuwa nimelala ndani. Basi nilivyokurupuka nikakuta tayari mmoja ameingia na wengine wanataka kuingia. Basi na mimi nikawa ninashuka kitandani ili nikutane nao. Basi ile wa kwanza akawakusanya wenzake wakatoka. Na lugha ni ile ile tu, mwizi mwizi. Sasa walivyotoka mimi nikadhani kama ni mwizi basi vijana watashughulika huko. Na lengo la kwanza kabisa walipoingia mimi nilihisi kwamba mwizi mwenyewe kakimbilia ndani kwa ajili ya kujihifadhi, kwa sababu wezi huwa mara nyingi wanafanya hivyo, ili akiingia ndani anarudisha mlango, basi mambo mengine yanaendelea. Basi kumbe haikuwa hivyo. Mwisho wa yote mimi nilivyosikia mwizi mwizi na wameshatoka wanaendelea, mimi sikuhangaika, nikajua vijana basi watashughulika na hilo. Dakika 5 hazikuisha, nikaja kuamshwa, binti yako kakatwa, alikuwa dukani. Na kweli binti yangu alikuwa ametoka hapa ameenda dukani hapo, ametoka tu kuomba yale mahitaji, hata hajahudumiwa, akashtuka panga shingoni. Hajakaa vizuri, akaletewa lingine nalo tena kichwani, lakini akawa amenyanyua mikono akaenda kakinga mkono, basi wakawa wamemkata kwenye mkono. Basi nikaja nikaitua hapa, kutoka hapa nikakuta tayari wameshamkimbiza hapo kuna hospitali, lakini nikifika pale nikakuta ule hospitali ni ya private, haitoi huduma. Nikalazimika basi kuamuru tu kwamba twende hapo kituo cha polisi tuchukue PM3 tuende kwenye hospitali husika. Kweli wakawa wameondoka na pikipiki, mimi wakaniacha nyuma. Nafika pale kituoni nikakuta tayari wameshachukua ile PM3 wameshaenda hospitali. Hali ni tete. Na tena naweza kusema janga limeshakuwa kama robo taifa sasa. Maana ukisikia watu wameenda siku hiyo, wametoka hapa wanakwenda nani Mwananyamala, wanakaa kidogo tu wasema, na watu wengine wakaanza kuingia. Nyinyi mnatokea hapa? Akasema tunatoka Mbweni. Kwa hiyo nadhani kundi hili limeshazalika, limeshakuwa kubwa, lina uwezo wa kujipanga, lingine linafanya kazi huku, linafanya kazi huku. Kwa hiyo pale walikuwa wanapokea majeruhi kutoka Kunduchi Mtongani na majeruhi kutoka Mbweni. Haijalishi ni Mbweni ipi, lakini ni watu walikuwa wanasema tunatokea Mbweni na sisi pia tumeingiliwa. Kwa hiyo hali halisi ya tarehe hiyo siku ya Jumapili kweli tulikutwa na majanga. Tulikutwa na majanga.
Na mara nyingi wanakuja mida gani?
Kwa juzi walikuja mida ya saa 3 hivi na dakika kidogo tu, mapema tu. Na mbaya zaidi, ulinzi shirikishi tunaofanya tunachelewa kuanza. Tunaanza mida imeshaenda kuanzia saa 4:30 mpaka saa 5. Sasa wale wakategea ule muda kabla hawajaingia ulinzi shirikishi, wao wakaanza kufanya shughuli zao.
Sawa, kama mjumbe, sina shaka utakuwa umefanya labda research yako ndogo kwa namna ambavyo unaona hawa ni vijana ni watu ambao ni mazingira haya haya ama ni vijana ambao pia wanatoka nje ya eneo lako?
Hawa vijana wageni wapo, lakini pia na wenyeji wapo. Kuna binti mmoja alikatwa, naye alikatakatwa, lakini alifika mahali anasema huyu aliyenikata nimesoma naye. Sasa hatujui kama amemtia nguvuni huyu aliyesoma naye, maana amemfahamu. Mimi kwa mfano walivyoingia ndani, kwa sababu aliingia mmoja ndo akaingia mazima ndani, wengine ndo wanataka kuingia, halafu akawakusanya wakatoka. Huyu aliyeingia ndani sikubahatika kumtambua, maana yake kwenye macho yangu alikuwa mgeni. Kwa hiyo nikawa sina cha kusimuliza. Lakini hivi tunavyozungumza kuna dada mmoja ambaye anasema nimekatwa na mtu nimemfahamu, nimesoma naye.
Okay, sawa. Lakini tangu siku hiyo ya Jumapili tukio hili litokee mpaka siku ya leo, hali ikoje hapa katikati? Bado wanajitokeza na wanaendelea matukio kama hayo?
Hapana, imebaki tu taharuki, lakini kujitokeza kiusema kweli bado hawajarejea tena kwa mara nyingine. Na hawa wamekuwa na utaratibu, waliwahigi kupita. Wakipita wao wanaacha muda mrefu kidogo, watu angalau wasahau. Hii sio mara ya kwanza katika Mtongani.
Sawa. Wito wako labda kwa wananchi, lakini pia serikali kwa ujumla kuhusiana na tukio hili ambalo pia limejitokeza na wananchi wamekuwa wanaishi hawana amani, wana hofu, wakati mwingine wanakuwa wanashindwa labda kuipata mahitaji hasa majira ya usiku.
Mimi nadhani wito wangu mkubwa, serikali pamoja na kushirikishana na jeshi la polisi na wananchi kwa ujumla wake.
Sawa. Na vipi sasa kuhusiana na kuna vijana kuna watu ambao pia wao wamejeruhiwa kwa namna moja ama nyingine mpaka kufikia mauti kuwakuta wamekufa labda kwa maana hiyo?
Kwa taarifa ambazo zipo, ingawa bado sijafuatia vizuri, lakini zaidi sana tulikuwa na kijana mmoja hivi anauza vifaa vya ujenzi hapo. Kidogo huyo alimjeruhi, hali yake ilikuwa mbaya sana, lakini mpaka hivi leo nimepata taarifa hali yake inaendelea vizuri na wakati wote anaweza ila walimjeruhi kwa vibaya sana mpaka kufikia mahala kupelekwa Muhimbili. Mwananyamala walimkataa, hali yake ilikuwa mbaya. Leo asubuhi nimepata taarifa Hali yake inaendelea vizuri.
Naitwa Grace Michael. Tukio mimi lilinikuta niko dukani. Nafika tu pale dukani, kabla hata sijatoa maelezo, wakawa wamefika. Ile nageuka tu hivi nyuma, mmoja akaniwahi akanikata panga la kichwa. Akaja mwingine akanipiga panga la bapa la mgongo. Ile mwingine yule alionipiga la kichwa anataka kurudia tena la kichwa, ndo nikawa nimezuia mkono, akapiga la mkono. Baada ya hapo nikakimbilia nyumba jirani, tukawa tumeingia humo.
Walikuwa wangapi wao?
Yaani kwa haraka haraka kwa kuwaona kama 20 hivi kwa haraka haraka. Sababu wale walionivamia, walionipiga na wengine walikuwa wanazidi kuja. Kwa hiyo baada hapo mimi nilipokimbia nyumba ya jirani, wakazunguka ile nyumba ya jirani kwenda mlango wa uani kutaka kuuvunja. Wenye nyumba wakawa wanazuia ule mlango usivunjwe, hatimaye wakakimbia kwa nje. Katika kukimbia kwa nje ikabidi wale mwenye nyumba atoke kuja kumwangalia kijana wake alikuwa dukani. Kumwangalia naye akakuta naye ameshajeruhiwa. Ndio kumchukua kumuingiza ndani. Baada ya kuona kabisa pametulia tulia, tukachukuliwa sisi na kupelekwa hospitali.
Wewe ulivyokatakata hayo mapanga, ulivyopiga kelele, kuna msaada wote la watu walijitokeza labda kukusaidia?
Watu hawakujitokeza kwa kweli, ila watu ni walikuwa wanakimbia. Yaani kila mtu anakimbilia upande wake.
Okay. Unasema umekata wapi, mkononi na?
Mkononi na kichwani.
Lakini sasa hivi unaendeleaje?
Saizi naendelea vizuri.
Naitwa Saju Brown.
Nani?
Saju Brown.
Saju.
Yeah.
Pole sana Saju.
Asante.
Labda unaweza kutuelezea kuhusiana na hili tukio jinsi ambavyo wewe limekukuta, kwa mtu ambaye pengine labda hajasikia taarifa ambayo pia wewe inakuhusu, ulikuwa umekuta kwenye mazingira gani mpaka wamekuja kukatakata mapanga?
Ilikuwa saa 3 usiku, nilikuwa nimekaa pale barabarani pale, tukasikia kelele za mwizi, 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 mwizi. Sasa tukasema kwa tukamwangalia yule mwizi, mwizi gani? Baada ya kutoka mwizi ambaye tunayemsikia, tunayemfahamu, kumuulizia anaomba naomba msaada tu. Nisaidieni, nisaidieni. Muda dakika kama 2 hivi, wanatoka vijana kama 10 huku, wameshika machupa na mapanga. Wakawa wamerusha chupa la kwanza, wakarusha chupa la pili, mara ndo wakatoa mapanga, wakamkata dada mmoja anaitwa Shida pembeni pale. Baada ya kumkata sisi tukaona sasa hii ni ndio mtoto mjumbe Shida.
Huyo mtoto wa mjumbe
Tukaona hii ni hatari sasa. Nikawa nimefanya nimekimbilia huko dukani nimwangalie dogo ile pale. Baada ya kufika hapa, jamaa mmoja akaja na panga, kalirusha. Mimi nikafanyaje? Nikakimbia huko nyuma huko. Kwa yeye akarusha hapa dukani hapa.
alirusha hapo dukani.
Baada ya kurusha mimi nikawa nimekimbia huko nyuma. Baada ya kukimbia huko nyuma nakuja kukumbuka kama nimemwacha dogo wapi? Dukani. Sikurudi tena huku. Kwa nimeingia ndani, nimetulia.
Okay, wakati wanarusha zile chupa wewe ulikuwa mazingira gani?
Nilikuwa mazingira shafika hapa sasa kuja kumwangalia dogo anakuaje hapa dukani.
Okay, sawa. Wewe wamekujeruhi sehemu gani?
Mguuni.
Okay. Walikujeruhi na nini? Na panga na chupa.
Chupa tu, chupa sio panga.
Okay.
Chupa.
Sawa. Kwa jinsi ambavyo wewe na umezaliwa hapa na mkazi wa hapa,
Nimezaliwa Kigoma, ndio.
labda kwa kiasi chako ndogo, kwa mazingira ambayo umekaa hapa, unaweza kuwa umewatambua baadhi ya vijana ambao wanafanya tukio hilo.
Kwa haraka haraka wakiniletea hivi, wakinionyesha hapa tamfahamu hata mmoja, kwa sababu watatu niliwaona kabisa wanaingia kabisa dukani. Baada ya kurudi kwa mara ya pili kuchungulia na kuaje. Lakini ukinitengea mbele hapa naweza kukutajia hata mmoja.
Wewe unaendeleaje sasa hivi tangu itokee tukio kama hilo, unaendeleaje afya yako labda?
Shukuru Mungu kidogo kwa sababu huko chini ya mguu ngozi ilitoka. Sasa ni muda mwingi sana kuwahi kupona kwa haraka inakuwa.
Kwa hofu sasa, najua pia wakati mwingine unaweza kuwa wakati mwingine unashindwa kutoka nyumbani kwa ajili ya shughuli zako za hapa na pale.
Mimi shughuli zangu hapa ni Temeke na hapa. Sasa muda mwenyewe kwenda kuna kuwa naogopa hata kwenda. Kwa sababu nikienda Temeke narudi saa 2 saa 3. Sasa nafikia tu anapiga tu simu bana wewe. Kama inawezekana nirushie hela ya kula huko. Mipaka hii wiki nzima ifanyaje? Iishe. Na hapa tunakaa saa 2, ikifika saa 2:30 kutoka msikitini kuswali, tunafunga tunatulia ndani. Juzi tumesikia hao wamerudi, tukafunga funga tena tukafanyaje? Yaani ukisikia tu unajua wenyewe unarudi faster yani.
Pole sana.
Asante.
Okay. Sawa, labda tunaweza tukaangalia hali ulionao mguuni na hapo umefungwa na nini nini?
Nani bandage ilitoka nikamwona nifunge na nani na nguo hivi.
Kwa hiyo chupa ilirushwa ikapiga chini ya mguu au ilipiga?
Kanyaga, yani baada ya kurusha chupa ilipasuka. Sasa mimi kiatu kilivuka. Nikawa nimefanyaje? Nimelikanyaga. Baada na sasa kipindi nakimbia naona damu zinatoka. Ndio kuangalia mguu nikaona damu, nikaamua nitoe ngozi haraka nikaibandua.
Sawa, kwa hiyo mara nyingi huwa unaenda hospitali kusafisha, si ndio?
Jana nimetoka huko. Na mbunge alikuja juzi hapa. Juzi jana, juzi majuzi walikuja hapa wakatupeleka nani hospitali.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.